Abudoni, hiki ni kipindi chetu cha udambu udambu. Hapa mtaani kwenu nini kinachokutibua zaidi?
Umbea.
Umbea.
Na michezo. Kikoba.
Kikoba. Yaani kikoba inamaanisha nini?
Kikoba ni mchezo ambao wameshawishiwa sana wanawake, wanababa, lakini sana sana wanawake kuliko kujali familia zao, wanajali sana vikoba.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo wakishajali vikoba inamaanisha hata mlo hawapati kamili ama vipi?
Wala kuna familia nyingi zinateseka sana kwenye mlo sababu wanajali sana vikoba.
Abudoni. Asante sana. Lakini sasa Abudoni, mimi kunasikia kuna sehemu hapo unamchukua kisosodo fulani hivi. Hivi ni kweli kuna kisosodo na kiiba na so mmoja wala wawili? Hivi ni kweli?
Hamna, mimi mapenzi yangu mpira, kusafisha swadu sijui, kusema kweli sio kweli, ni hivyo yani.
Hapana bwana Abudoni bwana, mbona nimepita pale nimesikia bwana Abudoni, Abudoni wangu jamani. Afu niambia leo una kisosodo kweli?
Mchambuzi atakuwa anakosea sababu nasikiliza maneno ya watu kuliko nisikiliza mimi.
Abudoni, wewe ni Mwarabu au?
Hamna, mimi Mkorea naishi Tanzania.
Kweli? Au ulitelekezwa na babako?
Babangu. Hamna, sijatelekezwa.
Ulitelekezwa hapa? Unaishi na wazazi wako wa Korea?
Familia yangu wote wa Korea, japo tumechanganyika unajua.
Asante sana Abudoni. Ila sasa mimi kwenye masuala ya vikoba vile nataka udadambue. Vikoba vipo. Mtu anavocheza lakini anaijali kidogo familia yake. Sasa unashauri nini? Waendelee kucheza vikoba lakini wajali familia ama ni vipi?
Vikoba wanawake wasiojiweza waache kucheza kikoba sababu inaathiri sana familia.
Asante sana Abudoni.
Haya, naye asalimia wanakoenda.
Poa vipi?
Fresh, biashara inaendaje?
Namshukuru Mungu.
Wanakuita nani?
Mama Shakira.
Mama Shakila au Mrs nani?
Mama Shakira tu.
Au G. Shoga yangu, hiki ni kipindi chetu cha udambu udambu. Mimi napita kudambua huku mtaani, hata kama sina appointment na mtu, mimi nikikukuta mimi nakuvamia kwenye biashara yako, japokuwa nitakuungisha kidogo pale viutumbo na vipendaga. Una udambu udambu gani hapa mtaani ambao unaokutibua wewe, unaokuboa? Watu gani ambao unaokufuatilia ukasema leo nimekutana na udambu udambu wa MC Black Mama, nataka niuzungumze? Funguka ndugu yangu. Usicheke bwana, mbona umependeza hivyo lakini.
Hapa chuma ulete tu.
Chuma ulete.
Chuma ulete ni tatizo.
Kwa ukifanya biashara hela hamna.
Yani hapo nafanya biashara hapa, mwisho wa pita kuja kuhesabu upate hata shilingi 10 shoga yangu.
Lakini pia tukiachana na masuala ya chuma ulete Mashakila, nisikia wao kuna mtu leo namuibia mume wake. Nikapataga tetesi, nikasema hapana Mashakila leo mimi nitamvamia kwenye biashara yake maeneo ya Lilondo pale.
Hapana.
Kweli?
Kabisa.
Usinifiche.
Kweli. Kweli.
Na shoga yako mbona ongea naye shoga yako mwingine?
Shoga yangu gani tena?
Kuna shoga yako yule ulikuwa unaona titi for tata kisa hivi amuongee.
Hapana, mimi shoga zangu wote tunaelewa.
Usicheke.
Mashoga zangu wa uchungu wale tunaelewana, chupi tako shoga yangu.
Kweli?
Kabisa.
Chupi tako. Una mtoto mmoja tu?
Mimi na mtoto mmoja tu.
Hujawahi kuiba mume wa mtu?
Naogopa sana, naogopa kulogwa shoga yangu.
Lakini danga unalo.
Nakosaje kwa mfano? Nakosaje kwa mfano?
Au sio? Danga hilo, danga la mtu au la kawaida tu?
Cha peke yako kaburi.
Cha peke yako kauli. Asante bwana Mashakila.
Asante na wewe.
Ila chuma ulete mwenzangu na wewe uhangaike kidogo uende kwenye masuala ya biashara.
Yaani ni shida shoga yangu, acha tu. Fanya kama unaona.
Pole.
Hapo unaungua moto afu mwisho wa picha hamna kitu. Yaani ndio hivyo. Yaani
Lakini hata kama mbona wewe umpendeza hivyo nguo moto chuma wote anachukua
mimi sinapendeza na issue zangu, nauza viazi ila sione kina mambo yangu mengine.
au sio?
Sitegemei sana viazi.
Asante Mashakila wa kweli bwana. Mimi naondoka.
Haya poa.
Nitakuungisha utumbo wako.
Nitashukuru shoga yangu.
Unaitwa Ramadhani? Wewe unakaa maeneo gani?
Mzambarauni.
Mzabarauni. Una udamu gani unaokutibua wewe, yani kimaisha yako ya mtaani unavyoishi na masela, umeelewa? Kama una kiswaswadu, vyote vile unataka ujitambulishe.
Yaani kivipi yani?
Yaani kimapenzi.
Sina.
Hauna mpenzi? So kweli.
Kweli sina mpenzi.
Hapana, kuna siku mimi nilikufuma bwana kana kiswaswadu bwana nakwambia hivyo.
Wewe umefanisha, sio mimi.
Hapana bwana, mbona hivyo lakini?
Sio mimi bwana.
Hauna udambu wote?
Sina. Kweli sina.
Mbona nisikia kuna chura yako ile kashachukuliwa?
Sijakuwa na mahusiano na nini na demu.
Kwani unasoma?
Nasoma form 2.
Kidato cha?
Form 2.
Okay, poa.
Hapa nimaliza nini kusoma ndo nitaoa labda.
Sisi hatuzungumzie kuoa, sisi tunazungumzia nini? Tunazungumzia yes.
Bwana mchumba? Bado. Kweli?
Au mbona kama unaibiana na yule mshikaji wako pale maeneo?
Pige.
Au kuna mshikaji?
Sipo hivyo mimi.
Ramadhani ndio jina lako?
Jina.
Hapana bwana wewe bwana, mimi nataka uniambie ukweli bwana.
Naomba tu sina demu.
Kweli? Hauna udambu basi wote unaukera au machizi nini?
Sipendi dharau.
Upendi dharau? Yaani dharau kivipi yani kwa masela wako yani?
Kunikadiria yani. Kunikadiria.
Kukadiria katika maisha yako. Ndio usichopenda wewe
Mimi hapa ndio.
Basi angalia kidogo pale Ubavu TV wakuone, au sio? Na wewe unahusika na masuala ya nguo nguo kule?
Sihusiki.
Hausiki?
Natarajia.
Upo pale Mizuka Brand?
Kwa wanangu tu pale.
Kwa nao. Asante sana basi.
Haya poa.
Mimi nashukuru, lakini hapa usisahau kucheki Ubavu TV Online, kipindi chetu cha udambu udambu. Uko na vitu vyovyote nini kama wasanii wa Singeli yupo mwenzangu mimi anadadavua vitu kama hivi. Si unajua tena kupaishana? Au mzima?
Mzima sijui wewe.
Sawa, Muislamu Kristo mwenzangu.
Mimi Muislamu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam, kwema?
Kwema. Una udambu udambu gani yani kwenye masela masela? Maana mimi najua nyinyi wasela kudadambuana, utakuwa mara ukachukua demu wangu mara basi sasa tukiachana masuala mademu utakuta maana kakufanyia vitu hivi vitu vile. Una udambu udambu gani kwa mfano?
Hamna udambu udambu wote wa kuchukuliana na wanawake.
Hauna. Wewe mwenyewe una demu?
Sina demu.
Hapana bwana Rashidi, mbona mimi sikaga wewe una chula mmoja hivi. Hapana hapa hapa mtaani. Mtaani hapa kuna sehemu moja mimi nikuona genye geti jeusi.
Geti jeusi sina mwanamke.
Hapana bwana Rashidi.
Kweli.
Basi kwa machizi yako ni kitu gani ambacho kinakuumiza wewe au kinakuboa katika maisha yako ukiwa na masela wenzio? Kitu gani yani nataka uniambie?
Hamna kinachoniboa kwa vile tunaishi vizuri nini.
Au sio? Wewe ni designer?
Hamna, sio designer eh. Ile design yangu ipo ndani mkatulie.
Katulia. Nitamtafuta lakini.
Haya.
Unashughulika na masuala nini yani kwa mfano?
Kuuza kodi.
Kodi. Yaani kodi, mimi mshamba mwenzangu, kodi ni nini?
Nguo.
Nguo. Sehemu gani?
Chamazi.
Mfenesini au wapi?
Chamazi Mfenesini.
Okay, nani yenu inaitwaje yani labda? Kwa mfano anayekuangalia umependeza kwa sababu ndio maana nimekuuliza hivyo hivyo.
Hamna, nani wetu inaitwa brand, Mizuka Brand.
Mizuka Brand. Watoto hatari sana.
Sana.
Asante bwana Kachi.
Asante.